بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وخلق كل شيء، ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad النبي الأمي وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه، سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kumuomba Allah awarehemu jamaa zake, pia awarehemu masahaba zake, na sisi atupe rehma zake tukakutane na mtume wetu Muhammad katika pepo za Firdausi. Allahumma birahmatika nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Tukiendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho, leo tunaingia katika sura ya 16, Suratun Nahli. Sura hii Suratun Nahli, wanawazuoni wanatuambia ni sura iliyoteremshwa kabla ya hijra ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na kwa maana hiyo, kama ilivyokuwa mashuhuri na maarufu, sura zote zilizoteremka kabla ya hijra ya Bwana Mtume ilikuwa ina maudhui maalumu zinazohusika nazo. Maudhui ya kwanza, sura za Maka Zilihusika na suala zima la aqida. Kama tunavyofahamu, kabla ya ujio wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, dunia ilijaa ushirikina na washirikina, na hata katika nyumba tukufu kabisa ambayo Allah anaitangaza, awwalu baitin wudi'a linnas lalladhi bibakkata mubaraka, nyumba hii ilijazwa masanamu yasiyopungua 300 na zaidi. Kwa hivyo kazi ya kwanza aliyokuja nayo Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam ni suala zima la kuwang'oa watu katika imani za kishirikina na kuwapeleka katika tauhidi ya Allah. Na kazi hii Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa miaka yote ya Maka ndiyo iliyokuwa kazi anaifikisha ya Mola wake kwa waja wa Mola wake, suala zima la aqida. Lakini suala la pili ambalo Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam kulifikisha kwa watu wa Maka kabla ya hijra, suala zima al-uluhiyya, uungu wa Allah mtukufu subhana, nafasi yake kujulikana Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanatuambia wanawazuoni, huwezi kumjua Allah subhanahu wa ta'ala wala huwezi kuijua nafasi ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka wewe mwenyewe kwanza ujijue wewe ni nani. Na hivyo ndivyo alivyosema mtukufu wa darja, man arafa nafsahu, mtu atakayejijua yeye ni nani, wapi alikuwa, amefikaje katika dunia, kwa nini anaishi, riziki zinamfikaje, pumzi anapumuaje, uhai ameupataje. Man arafa nafsahu, mtu atakayejijua yeye ni nani, wapi alikuwa. Mtume anasema arafa rabbahu, huyo mtu ndiyo atamjua Mola wake na atajua anayostahiki Mola wake na atajua wajibu wake yeye kwa Mola wake. Ndiyo maana katika aya nyingi kabisa Allah anamwambia mwanadamu, faliyandhuril insanu mimma khuliqa, ebu akae atafakari mwanadamu, ajiangalie mwanadamu ili aweze kujifahamu yeye ameumbwa kutokana na nini, na kama yeye ameumbwa, akisha kulijua hilo, bila shaka atamtafuta muumbaji aliyomuumba yeye. Akishakumpata aliyemuumba yeye, ataona aliyemuumba amemfanyia makubwa, na yeye ataona ana wajibu wa kutoa shukurani kwa huyo aliyemuumba. Ndiyo hapo anaposema Allah, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwa hakika sikumuumba mwanadamu na jini ili anifahamu. Akisha kunifahamu yeye atajua wajibu wake kwangu mimi ni kitu gani. Suala la tatu ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa Maka alilokuwa akilitangaza na kulipigania, wahayun min Allah, ni wahai unaotoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana ya Qur'ani, kuifikisha kwa walengwa mpaka wale walengwa wajue kwamba Qur'ani siyo asatirul awwalin, Qur'ani siyo sihiri, wajue Qur'ani siyo kahana. Kwa hivyo kazi ya miaka 13 Mtume katika mji wa Maka ilikuwa ni kuwasogeza watu katika masala haya, na suala la mwisho lilikuwa albaathu wan-nushur, suala zima la kufufuliwa na kukusanywa kwa ajili ya kulipwa kila mmoja kwa yale aliyoyafanya. Mambo matatu haya au mane haya Mtume sallallahu alayhi wasallama yamemfika mengi, maswahaba wake Yamewafika mengi, na hata wanawazuoni leo kwa kuyasimamia haya yanawafika mengi. Sura imeitwa Suratun Nahali. Kwa nini imeitwa Suratun Nahali? Wanatuambia wanawazuoni, sumiyati hadhihi suratul karimatu Suratan Nahali, imeitwa hivyo lishtimaliha ala tilka alibrati albaligha, kwa sababu hii sura imebeba ndani yake muna kisa, kisa chenye mazingatio makubwa, kisa kilichokuwa na maana kubwa, allati tushiru ila ajibi sani'i lkhaliqi, kisa ambacho kinaashiria kwamba uumbaji wa Mwenyezi Mungu, mambo ya Mwenyezi Mungu ni mambo ya ajabu sana. Anamzungumza mdudu nyuki na namna anavyokusanya maua, namna anavyokusanya nyenzo mpaka akatengeneza kitu kinachoitwa asali. Asali hiyo kwanza ikawa chakula, asali hiyo ikawa kitoeleo, lakini asali hiyo ikawa ni dawa kwa wanadamu. Kwa hivyo mdudu nyuki anafanya mambo makubwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana hii sura ikaitwa Suratun Nahali. Na kwa kisa hicho tadullu ala al-uluhiyya bihadha sani al-ajibi, kisa kinafahamisha bila ya uungu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala nyuki hawezi kufanya hayo anayoyafanya, bali utendaji wake nyuki unatufahamisha aliyemuumba nyuki kwamba ni Bwana mwenye uwezo wa hali ya juu. Tulipokuwa tukikamilisha darsa letu katika Suratul Hijri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliimaliza sura hiyo kwa kusema fasabbih bihamdi rabbik, fasabbih bihamdi rabbik wa kum minas sajidin wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Fasabbih, takasa, takasa, hiyo ni amri. Wal amru yaktadhi alwujuba, amri hiyo inapelekea ulazima. Kila Muislamu ana wajibu kumtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumtakasa Allah maana yake kumuepushia Allah zile sifa zisizokuwa lahiki yake, kama zile sifa za kumfanyia tashbihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa hizo atakaswe nazo Mwenyezi Mungu, na huo ni wajibu anaoamrisha Mwenyezi Mungu. Amri ya pili, wakum minas sajidin, kuwa pamoja na wenye kusujudi, kwa maana wenye kuswali. Ai fafzaa fima nalaka min makruhin, siku zote ukifikwa na jambo lolote lile la kuchukiza na kuudhi, kimbilia, anaelekeza Mwenyezi Mungu ila tasbihi, kimbilia kumsabihi Allah. Fafzaa ila salati, kimbilia kwenda kuswali japo rakaa mbili. Wal ikthari min dhikrillahi, na unapofikwa na tatizo lolote kimbilia sana katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unapomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayefaidika sio Allah kwa kutajwa na wewe, bali unayefaidika ni wewe Allah, ambaye unapomtaja na yeye anakutaja wewe. Anaahidi hilo Mwenyezi Mungu, fadhkuruni, fadhkuruni adhkurukum, nitajeni nikumbukeni, na mimi nitawataja na kuwakumbuka kwa rehma zangu. Kwa maana hiyo, wewe unapomtaja Allah tabaraka wa taala, Allah hapati chochote kutoka kwako wewe, bali wewe Allah anapokutaja, Allah anakutaja kwa kukurehemu, Allah anakutaja kwa kukusamehe, Allah anakutaja kwa kukuandalia neema katika maisha yako ya akhera. Kwa hivyo ndio anaagiza Allah, fasabbih bihamdi rabbika, Wa kum minas sajidin. Unapofikwa na tatizo, nenda mbio kumkimbilia Allah, nenda kaswali japo rakaa mbili, ima za kumtaka ushauri Allah au za kumuomba Allah akupe utulivu juu ya lile tatizo ambalo Allah ameamua kukutihani nalo. Waabudu rabbaka, ishi na taa za Mola wako, ishi na ibada za Mola wako. Ibada ya Mola wako haina mapumziko, ibada ya Mola wako haina likizo, ibada ya Mola wako haihusishwi na Ramadhani peke yake. Kama kufunga baada ya Ramadhani, funga zinaendelea. Kama kuswali swala za usiku baada ya Ramadhani zinaendelea. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kwa mtume wake baada ya kumuamrisha asimame usiku, anamwambia inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai llaili wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'aka wallahu yuqaddiru al-laila wan-nahar. Kwamba kazi ya kusimama usiku, ibada za usiku hazimalizi kwa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali kazi hiyo inaendelea. Mwenyezi Mungu anathibitisha kwa mtume alikuwa anaendeleza hilo pamoja na waumini walio pamoja naye. Kwa hivyo waabudu rabbaka, Waislamu wenzangu, ibada ya kumwabudu Mola wetu sio ibada ya maeneo fulani, sio ibada ya wakati fulani, bali mtume wako sallallahu alayhi wasallama anasisitiza kwa kusema ittaqillaha haithuma kunta, mahala popote ulipo ishi na hofu ya Mwenyezi Mungu. Popote ulipo muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa kazini pako, ukiwa dukani pako, ukiwa ofisini pako, popote utakapokuwa ulipo, ishi na takwa ya Mwenyezi Mungu Subhana. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, na ikitokea bahati mbaya kama mwanadamu kuteleza, lile uliloliteleza lifuatishize kwa kufanya lililo jema, tamhuha, ilo jema litalifuta lile baya. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin, maisha yako yote jilazimishe kuishi na watu wote kwa tabia zilizo njema. Kwa hivyo waabudu rabbaka hatta yaatiyaka alyaqin, fanya hivyo mpaka utakapokujia umauti. Umauti umeitwa yaqinan liannahu mutayaqanu lwuqui, kwa sababu umauti panayakinishwa kutokea kwake, wanuzul, na kushuka kwake. Sasa Mwenyezi Mungu katwambia mpaka utakapokujilia umauti, wewe tekeleza ibada za Mola wako. Mwenyezi Mungu katika aya ya kwanza kabisa katika sura hii anasema ata amrullahi, amri ya Mwenyezi Mungu imeshakuja kuhusu kiyama. Amri ya Mwenyezi Mungu imekuja kuhusu kiyama. Fala tastaajiluhu, wanaambiwa makafiri msipate tabu ya kukiharakisha. Kitakuja lini? Kitafika wakati gani? Suala la kiyama amri yake imeshakuja. Subhanahu wa ta'ala, ametakasika Allah, ametukuka Allah, amma yushirikuna, yuko mbali na vile wanavyomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ya kwanza hii, Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qal, anasema katika sababu nuzuli, lamma nazala qauluhu ta'ala, ilipoteremka kauli ya Mwenyezi Mungu, iqtarabati saatu, kiyama kimekaribia, wanshaqa alqamaru, na mwezi umepasuka, wa in yarau ayatan yuridhu, lakini wakiziona dalili Kwamba sasa dunia inakwenda ukingoni, bado watu wanapuuza, hawazingatii, wakajiandaa na safari ya akhera. Ilipoteremka aya hii, qala al-kuffaru, Ibnu Abbas anasema wakasema makafiri, ba'dhuhum li ba'dhin, wakinasihiana wao kwa wao. Nini walisema? Inna Muhammadan, hakika ya Muhammadi, yazamu, anadai, annal qiyamata, kwamba qiyama, qad iqtarabati, kimekaribia. Yawezekana maneno haya yakawa yana ukweli. Faamsiku an ba'dhi ma kuntum ta'maluna hatta nandhura. Kwa maana hiyo, zile fujo tulizokuwa tukimfanyia Muhammadi na kejeli zake katika kipindi hichi kidogo tujizuie, kwa sababu amesema iqtarabati saa, na bwana huyu pamoja na kwamba tunampinga, lakini hana sifa ya kusema uongo. Kwa hivyo tujizuie kwanza makero ya kumkera Muhammadi. Falamma imtaddatil ayamu, Ibn Abbasi anasema siku zilivyozidi kusonga, kiyama bado kikawa hakijatua. Qalu, wakasema makafiri kwa kejeli, ya Muhammad, ma nara shay'an mimma tukhawifuna bihi, siye hatuoni chochote katika hicho ambacho umekuwa ukitukhofisha nacho kwacho. Unatuambia kiyama kimekaribia, vipi mpaka leo kimya? Ndio Allah mtukufu anateremsha aya hii ya kwanza katika Suratu Nahli, anasema ata amrullah, suala la kiyama limeshakuja. Kwa nini imekuja kwa fi'lu madhi? Wanatuambia wanawazuoni litahaqiqi lwuqui, pamezungumzwa kwa fi'lu madhi kwa sababu hili jambo la kiyama sio jambo la kubahatisha, ni jambo la uhakika. Kwa maana hiyo, kama kwamba limekwisha kutokea. Ata amrullah, amri ya Mwenyezi Mungu imekuja. Fala tastaajiluhu, msiharakie amri yake. Ay qaruba qiyamu saati fala tastaajilu ladhaba, musiharakie adhabu alladhi wa'adakum bihi Muhammad, adhabu ambayo Muhammadi amewaahidi. Wa innama ata bisighati almadhi litahaquqi wuqu'i al-amri wa qurbihi, kwa sababu jambo hili ni jambo la uhakika kutokea kwake. Fakhru Razi anasema lamma kana wajibu lwuqui la mahala, ilipokuwa kiyama ni lazima kitokee si vingine, abara anhu bilmadhi, ndiyo Mwenyezi Mungu amekielezea kwa fi'lu madhi, kama yuqalu lilmustaghithi, kama anavyoambiwa mtu anayetaka msaada, jaaka alghauthu fala tajza, msaada umeshakujia usipaparike, pamoja na kwamba ule msaada kiuhakika bado haujamfikia. Katika Suratul Anbiya Allah mtukufu anasema iqtaraba linnasi hisabuhum, imekaribia kwa watu hisabu yao. Yani kila mtu imeshakaribia muda wa kuhisabiwa amali zake alizozifanya, ziwe za kheri ziwe za shari, alizozifanya kwa dhahiri kazifanya kwa siri, alizozifanya akiwa nchini, alizozifanya nje ya nchi, alizozifanya wakati wa ujana, alizozifanya wakati wa utu uzima. Iqtaraba linnasi, imekaribia kwa ajili ya watu hisabuhum, hisabu yao. Wahum, ili hali hao watu wanaotaka kuhisabiwa, fi ghaflatin, wamezama katika wimbi la dunia, wamezama katika kuipenda dunia, Wamezama kuipigania dunia, wamezama kuimarisha dunia. Fi ghaflatin, wenyewe wameghafilika, hawana maandalizi yoyote kuhusiana na hisabu zao. Tena muridhun, wakitajiwa habari za kiyama, wakitajiwa habari za kaburi, wakitajiwa habari za kuhisabiwa, wanaona kama sio kitu muhimu, kama sio kitu kikubwa, wanapuuza na wala hawana maandalizi nacho. Muridhun. Anaendelea kusema Allah, ma yaatihim min dhikrin muhdathin, watu wa dunia hayawajilii mawaidha mapya mapya, illa stamauhu, kuyasikiliza wanayasikiliza, lakini katika hali gani? Wahum yalabun, wanayasikiliza mawaidha ya Qur'ani katika sura ya michezo, hawayasikilizi mawaidha ya Qur'ani katika sura ya kuzingatia na kufaidika na kuondoka na chochote, wanayasikiliza wahum yalabun. Akaendelea kusema lahiyatan qulubuhum, nyoyo zao zimeghafilika, hazipo. Hata kama utawakuta wamekaa wanasikiliza hayo mawaidha mapya, lakini lahiyatan qulubuhum, nyoyo zao zimeghafilika. Kwa hivyo hapa ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia kama watu wana wasiwasi na kiyama, ata amrullahi fala tastaajiluhu. Kwa tee ya khitabu Mungu anasema wala msiwe na haraka nacho. Katika Suratu Shura Allah anasema yastaajiluha yastaajilu biha alladhina, wanakiharakia kiyama wale watu ambao la yu'minuna biha, wale wasiokiamini kiyama ndio wanauliza kitakuja lini, kwani kweli kiyama na kije basi tukione. Walladhina amanu, ama wale wanaoamini na wanajua kwamba kuna kuhisabiwa, mushfiquna minha, wao wanaogopa zikitajwa habari za kiyama, alafu wanaangalia amali na matendo yao, wanaona amali zao hazijatosha kuwavusha salama kufika katika radhi za Allah. Kwa hivyo wao mushfiquna, wanaogopa. Wayalamuna annahu alhaqu, wanasema kiyama ni kweli, lakini mboni maandalizi yetu hayajatosha. Tayib, subhanahu wa ta'ala. Allah anatangaza kuwatangazia walimwengu, kwa maana mtakaseni Mola wenu anavyostahiki kutakaswa, msifuni Mola wenu anavyostahiki kusifiwa, mtukuzeni Mola wenu anavyostahiki kutukuzwa, subhanahu wa ta'ala. Kwa maana fasabbihuhu subhanahu wa ta'ala, mtakaseni, utakasifu ni wake Bwana aliyotukuka, asiye na mfano, asiye na mshabaha, asiye na mshirika. Amma yushrikun, yeye Allah ametakasika na vile vyote ambavyo makafiri wanamshirikisha navyo, wakisema ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Mwenyezi Mungu hana mtu aliyemweka kwamba ukitaka ufike kwangu mpitie Manata, mpitie Suwaa, mpitie Yaghutha au mwingine yoyote yule, nenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakupokea mwenyewe. Yeye anakusubiri wewe, unakwendaje kwa Allah? Hadithi al-Qudsi anatangaza Mwenyezi Mungu, ukienda wewe kwa ipi hii nyanda moja sijui, yeye anakuja dhiraa mzima. Wewe ukienda kwa Allah kwa dhiraa, yeye Mwenyezi Mungu anakuja kwa pima. Ukitembea kwenda kwa Mungu kwa miguu, yeye anakuja harwala, Anakukimbilia, anataka akuone tu wewe unaelekea kwake na yeye atakuja kwako, mtakutana na Mola wako, atakupenda Mola wako, atakuongoza Mola wako, atakusimamia Mola wako, lakini anataka akuone unakwenda kwake Allah tabaraka wa taala. Aitanazzaha Allah, Allah ametakasika amma yasifuhu bihi dhalimun, yuko mbali na sifa wanazomsifu makafiri, kama vile kusema ana mshirika, kama vile kusema ana mtoto wa pekee. Mwenyezi Mungu hana mshirika wala hana mtoto wa pekee. Watakaddasa, ametakasika Allah an ishrakihim bihi ghairahu, na tendo lao la kumshirikisha Allah na asiyekuwa yeye, minal andadi wal authan, kutokana na hao waungu na masanamu ambayo wanayafanya kuwa ni washirika wa Allah tabaraka wa taala. Yunazzilu lmalaikata, katika aya Allah tabaraka wa taala akiendelea katika aya ya pili, yunazzilu lmalaikata birruhi, anawateremsha malaika na wahai. Yunazzilu lmalaikata birruhi, albau bimaana maa. Yunazzilu lmalaikata, anawateremsha malaika maa arruhi, anawateremsha pamoja na Qur'ani. Min amrihi, malaika hao wanashuka kwa amri ya Mola wao, hawaji kwa kutaka wao, wanakuja kwa sababu ya amri ya Mola wao. Wanapelekwa malaika hao na wahai wanaopewa nao, ala man yashau min ibadihi, wanampelekea yule ambaye Allah amemtaka katika waja wake kumpa kazi ya kumtumikia kama mjumbe wake kwa wanadamu. Hapa kama kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anawajibu Makuraishi walioona iweje Mtume Muhammad kuwa mtume, kwanza ni fukara, maskini, yatima na kadhalika. Kama palikuwa panastahiki kupelekwa utume, basi angalau ungelipelekwa kwa Urwa ibn Mas'udi kule Taif au pale Maka, angalau ungelipelekwa kwa Alwalid ibn Mughira. Bali Mwenyezi Mungu anawaambia hapangiwi, na yeye ndiyo anayejua haithu yaj'alu risalatahu, mahala gani apeleke utume wake. Mtume Muhammad aliandaliwa kabla hajazaliwa na baada ya kuzaliwa kubeba majukumu ya kubeba majukumu ya utume. Na ndiyo maana mtume mwenyewe anawatangazia walimwengu kwamba yeye ni kiumbe bora kabisa. Anasema kharajtu min nikahin, mimi katika kuzaliwa kwangu nimepita katika ndoa tu. Min ladun Adama, kutoka kwa baba mzee Adam, ila an waladani ya abi wa ummi, mpaka anafika kunizaa baba na mama yangu mimi, familia yangu hii mpaka kwa Adam haikuchanganyika na yani utaratibu au kuzaliwa mtoto nje ya ndoa. Ndiyo bwana wa Barazanji akatwambia nasabul ula tahasibu bihilahu qalladatha aljauzau nujumaha habadha iqidun sudadin wa fakharin anta fihi alyatimatu lasmau. Kule nyuma akasema taraku sifaha falam yusbuhum aruhu min adamin wa ila abihi wa ummihi saratun sara nuru nubuwati fi asariri ghurarihimul bahia. Mtume kapita humo kwa mujibu wa hadithi. Kwa hivyo mtume aliandaliwa.
Lau ingelikuwa imepatikana kasoro moja katika nasab, wangelisema hufai kuwa mtume kwa sababu tunakujua una kasoro hii hapa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam aliandaliwa. Mtume katika ujana wake wote hajapatapo kwenda katika shughuli yoyote, labda ya kidufu, labda ya kigoma, labda yoyote, hajapatapo kwenda. Mtume katika uhai wake wote hajapatapo kusema hata ncha ya neno moja la uongo. Na hii ndiyo ilikuwa silaha iliyowafanya watu wenye akili waweze kumwamini Nabii Muhammad kuwa huyu ni mtume wa haki, huyu ni mtume wa kweli, kwa sababu akiwambia uongo haramu, wanafungua mafaili yake wale waliomzidi, wanamuangalia mtume aliwahi kusema uongo, wanakuta mtume hajapatapo kusema uongo. Akiwambia zinaa haramu, watu wanaangalia mafaili yake toka ujana wake, vipi Muhammad? Wanamuona Muhammad yuko safi. Akiwambia uongo, wizi haramu, wanafungua mafaili yake, wanakuta mtume hajapatapo hata. Hii ilikuwa silaha moja iliyowafanya wenye akili kumwamini Bwana Mtume, na ndio maana hata Abu Sufyan alipokwenda kule kwa mfalme kule kwenda kutaka kampeni, yule Mtume sallama apigwe vita na kadhalika, akawauliza yule mfalme, huyo anayedai mtume wazazi wake walidai? Hapana. Huyo anayedai mtume wafuasi wake wakiingia wanatoka? Hapana. Huyo aliyedai mtume aliwahi kuonekana labda uongo? Hapana. Akazungumza sifa zote za Mtume Muhammad Abu Sufyan. Mfalme akamwambia, kama haya unayoyasema ndio uhalisia na ukweli ulivyo, basi Muhammad atakuja kutawala mpaka hapa, kwa sababu hakuna silaha kama zile akhlaki zako na tabia zako. Na hata ukitaka kuwaita watu katika jambo la haki au kuwalingania watu, basi uwe wewe mwenyewe wa mwanzo kuilingania nafsi yako na kuishi na tabia njema, alafu ndio uwalinganie watu. Wanatuambia wenye kusoma, lisanul hali afsahu min lisanil maqali, hali yako inawaeleza watu vizuri kuliko maneno yako. Watu watakufahamu vizuri kuliko maneno yako. Unaonaje tunapiga vita siku zote rushwa? Kila mtu anasema rushwa ni adui wa haki, lakini rushwa inaondoka. Kwa nini rushwa haiondoki? Kwa sababu tunayoyasema sio tunayoyaamini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anawajibu makafiri, anasema yunazzilu lmalaikata, anawateremsha Allah malaika biruhi, pamoja na wahai Qur'ani. Anaupeleka wapi mjumbe huo malaika? Ala man yashau, kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu ametaka kumtuma kama mjumbe wake, min ibadihi, katika baadhi ya waja wake. Na huyo mjumbe akifikishiwa ujumbe, anachofanya kuambia wale aliyotakiwa awafikishie, an andhiru, anawambia wajumbe wake hao, simameni kuwahofisha watu, annahu, muwatangazie ya kwamba la ilaha illa ana, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. La ilaha illa ana, hapana mola anayestahiki kuabudiwa isipokuwa mimi. Fattakuni, basi ishini kwa kutekeleza twaa yangu, ishini kwa kuyaepuka makatazo yangu. Haya ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala huyafikisha kwa wajumbe wake, na wajumbe wakayafikisha kwa mitume yao, mitume yake ambayo Allah amewachagua. Yunazzilu lmalaikata birruhi min amri, ay yunazzilu lmalaikata bilwahyi, arruhi kwa maana alwahyi, Alwahai kwa maana alqurani, wanubuwa na unabii, biiradatihi, kwa kutaka kwake Allah, wa amrihi, ala man yashau min ibadihi, anafanya hivyo kwa yule aliyemteua katika waja wake, ay ala alambiyai walmursalina. Wasamma alwahya ruha, na hii Qur'ani Mwenyezi Mungu ameiita roho, liannahu, kwa sababu kupitia Qur'ani tahya bihi alqulubu, nyoyo ndiyo zinakuwa hai. Mtume anasema man, mtu yoyote, laisa fi jaufihi, hana ndani yake shay'un min alquran, japo kidogo katika Qur'an hana, huyo mtu kalbaiti lkharabi, kama jumba bovu. Jumba bovu tunajua, wala unga wanajidunga huko. Jumba bovu tunajua, maguruguru yanalala humo, mapanyabuku yako huko huko, wenye kutupa pempasi ziko huko, lakini hata vijoka navyo vimo katika jumba bovu, na wezi nao kambi yao inaanzia hapo hapo. Kwa maana mtu kama haishi na Qur'ani, maasi ya aina zote, hapo yeye ndiyo nyumbani kwao. Tunafahamiana. Kwa hivyo Qur'ani Mwenyezi Mungu ameiita nini? Ruh. Kwa sababu gani? Kwa sababu liannahu, kwa ajili au kupitia Qur'ani, tahya bihi alqulubu, nyoyo za watu zinahuika, kama tahya bil arwahi labdan, kama unavyoukuta mwili mkono ukacheza cheza, kwa sababu ndani yake kuna roho. Kama ikitolewa roho, mkono haunyanyuki, mguu haunyanyuki. Basi na mtu asiyekuwa na Qur'ani, huyo mtu ni mtu aliyekufa, na huyo mtu wadudu wote wabaya wanahamia kwake. Hayo ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Qur'ani ni roho ya mwanadamu, Qur'ani ni roho ya Muislamu. Usisome Qur'ani kwa sababu Ramadhani imeingia. Ikimaliza Qur'ani ikawa msafu wako unakung'uta vumbi, unauweka katika kabati, alafu mwenyewe unajisifu, msahafu huu toka nilipopewa msikiti wa Mchangani ungali ule mdogo, una miaka 25 sasa hivi, utafika mpaka 100 kwa sababu wewe mwenyewe huna kazi nao. Kwa hivyo Qur'ani isomwe siku zote, Qur'ani isomwe wakati wote, isisomwe tu kwa sababu ya swala, bali upate muda usome Qur'ani. Hakuna thawabu zilizo rahisi kuliko kusoma Qur'ani. Herufi moja kwa thawabu 10. Mtume anasema la aqul alifu lam mim harfan, sisemi alifu na lam mim kuwa ni herufi moja, bali alifu harfun wa lamu harfun wa mimu harfun. Hizi ni herufi tatu. Ukisoma tu alif lam mim, umesoma herufi tatu, na kila herufi moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshakuwekea malipo yake. Je, ukisoma qul huwallahu ina herufi ngapi? Ukisoma suratul Fatiha herufi 156. Kwa hivyo utaona hata kama chuoni ulitoroka ukajifanya mkorofi siku hizo, sasa hivi unajua faida ya kusoma Qur'ani. Si ulifikia izajaa, kaa umu msikitini ya itikafu, alafu anza suratul Fatiha, unamalizia izajaa, unarudi tena suratul Fatiha, unamalizia izajaa, unarudi tena suratul Fatiha, unamalizia izajaa. Wala Mungu hakwambii kama umempiga bao, kwa nini unarejea rejea hiyo hiyo? Hapana, Mwenyezi Mungu atakuandikia unasoma Qur'ani. Tunakwenda pamoja eh? Anaambiwa an andhiru, mitume wa Allah wanaambiwa an andhiru, khofisheni, wakhofisheni washirikina, wakhofisheni wasiotekeleza amri za Allah, warudi katika twaa za Allah. Annahu, waelewe ya kwamba la ilaha illa ana, Ay la maabuda bihaqin fil wujudi illa ana, hakuna anayestahiki kuabudiwa katika vilivyopo isipokuwa yeye Allah peke yake. Anaagiza fattakuhu, kama hilo mmelikiri, kama hilo mmelikubali, basi fattakuhu, ili mpate salama, muogopeni Allah subhana. Tumesema mara nyingi kumuogopa Allah ni kutekeleza amri za Allah maa taadhim, pamoja na kutukuza. Unaswali isiwe kama unakwenda kutupa mzigo, unakwenda kwa mashaka, bali sema wakati huu Mwenyezi Mungu ameniamrisha nikute katika swala kwa taadhima kabisa, simama radhiyatan mardhia, kwamba ninatekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiswali kama unakwenda kumlipa mtu vile, tafanyaje bwana, ngoja kidogo bwana, isiwe hivyo. Tayib, ai bi an andhiru ahla al-kufri annahu la maabuda illa Allah fakhafu adhabi wa intiqami, wambieni waogope adhabu yangu na nakama na mateso yangu. Thumma dhakara taala, kisha Mwenyezi Mungu mtukufu subhana anasema albarahin, anazitaja hoja adalla zinazofahamisha ala wahadaniyatihi, kwamba Mwenyezi Mungu kwa hakika mmoja, na analeta dalili za kuthibitisha kwamba yeye mmoja. Wa kudratihi, Mungu ana uwezo na analeta dalili kwamba yeye ni muweza. Faqal, anasema subhana, khalaqa samawati wal arda, yeye jalla waala jalla jalalu subhanahu wa ta'ala, khalaqa samawati wal arda, yeye ndiyo aliyeziumba mbingu na ardhi. Na katika suratu Fatir kule Allah subhana anaweka wazi kabisa, anasema fatiri samawati wal arda, yeye amevumbua umbile la mbingu na umbile la ardhi. Hakuna mahala alipokwenda kuchukua kigezo na mfano ili na yeye katika dunia yake aje kutengeneza kitu kinachofanana na mbingu hiyo, bali yeye ni fatir. Kamuumba mwanadamu, yeye ni fatir. Kauumba usiku, yeye ni fatir. Kakuwekea macho, yeye ni fatir. Kakuwekea mdomo, yeye ni fatir. Kakuwekea miguu utembelee, yeye ni fatir. Yeye ni mvumbuzi, sio kwamba yeye Allah subhana amekwenda kuiga kama wale wanaotengeneza masanamu alafu wakajaribu kuweka pua, wakajaribu kuweka masikio, wakajaribu kuweka mikono, pamoja na kwamba vitu vyenyewe vyote feki havifanyi kazi, lakini bado wameiga katika umbile la Allah Mwenyezi Mungu katika kumuumba mwanadamu, mbingu, usiku, mchana, na unavyovijua na usivyovijua, vyote Allahu tabaraka wa taala fatir, kavumbua. Kwa hivyo yeye Allah ni muweza, yeye Allah hana mshirika. Khalaqa samawati wal arda bilhaqi, yeye ameumba vitu hivyo kwa kudhihirisha ukweli wake, kwa kudhihirisha uwezo wake, kwa kudhihirisha nguvu zake. Ay khalaqahuma bilhaqi thabiti walhikmati alfaiqa, na hikma iliyopindukia. La abathan wala juzafa, Mungu hakuumba mbingu na ardhi kwa michezo bwana, akakusanya kusanya mambo alafu watu waje kuwa wasanii, alafu ukimuuliza anakwambia mie bwana kipaji changu bwana kuigiza mziki bwana ndio kipaji changu nilichopewa na Mungu. We mpumbavu! Yaani Mungu akupe kipaji cha kumwasi yeye eh? Sema mie balaa langu nililokuwa nalo ni hili, lakini usimsukumie Mungu kwamba eti kakupa kipaji wewe cha uimbaji. Na mlevi na yeye atawatangazia watu, nashukuru sana bwana, mie kipaji changu alichompa Mungu kwa kibogoldi. Unafahamu? Na mzinzi naye atakuja kusema hivyo hivyo, Na mimi kipaji changu nikitoka naye mtoto mla ndege afiki mchangani msikitini, hapo hapo mimi nishamalizana naye. Hicho ndio kipaji alichonipa Mungu. Yani haya mabaya tutakuwa tunamsukumia Mungu, si kweli? Balaa zako ndio zilizokufikisha hapo. Tunafahamiana eh? Khalaqa samawati wal arda bilhaqi, taala, ametukuka Allah amma yushirikuna, yuko mbali na vile wanavyomshirikisha navyo makafiri. Aitamajjada wataqaddasa ani shariki wan nadhir. Imekuja katika aya nyingine, lau kana fihima alihatun min duni llahi la fasadata, lau katika mbingu na ardhi angelikuwapo Mungu mwingine ukimwacha Allah subhanahu wa ta'ala, lazima mabishano na maharibiko yangelipatikana katika dunia. Kila Mungu angelikuwa siku moja ameamua kuchukua chake, akaamua ushirikiano wetu umemalizika leo. Mwenye jua lake angesema leo jua langu sitaki. Mwenye mvua yake angelisema mwaka huu sitaki mvua zangu. Mwenye usiku wake akasema usiku wangu sitaki. Lau kana fihima alihatun min duni llahi la fasadata. Kuiona dunia siku zote inakwenda katika nidhamu tuliyonayo, hiyo ni dalili ya kuthibitisha hakuna Mungu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi haya masuala ya Mungu mwana, sijui Mungu baba, Mungu mtoto, mimi nikwambie wewe, kama akili zako ziko sawa, mtoto wa bosi akishakutambua kwamba yeye ni mtoto wa bosi, jeuri zake unazionaje? Hata ukikaa barabarani anaweza akakuwasha makofi, alafu akwambia kaa pembeni na bovu lako, nataka nipite mie. Hawafanyi hivyo, umefahamu eh? Basi ingelikuwa huyo mtoto wa Mungu kibri kingemzidi. Ushafahamu? Yeye mtoto wa Mungu tena, umefahamu eh? Kwa hivyo huo ni uthibitisho wa kwamba Mwenyezi Mungu hana mtoto, Mwenyezi Mungu hana mshirika. Tafarrada bilbaqai walqidami walazaliya, ya man la yurja ghairuhu wala yuawwalu ala siwahu, ya man istanada alanamu ila qudratihi alqayyumiyya wa arshada bifadlihi man istarshadahu wastahadahu. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala, laisa kamithlihi shay'un. Tunakwenda pamoja. Tayib, khalaqal insana, yeye Allah amemuumba mwanadamu min nutfatin, amemuumba kutokana na tone la manii. Min nutfatin, hiyo mini ya tabiidhi, lile tone la manii sio lote analoumbiwa mwanadamu, kunachukuliwa tu kiji kidude gani mnaita kile kispam kimoja, kama anatakiwa azaliwe mtoto mmoja au viwili. Haya masuala ya wataalamu wetu kutuambia spamu wake hana mkia, spamu wake hana mguu, spamu wake hana nini ndio apate mtoto, hayo yote ni maneno yao tu, lakini ukweli Mungu akitaka mtoto atapatikana, na kama hajapata si kwa sababu spamu hana mkia bwana. Yahabu liman yashau dhukura wa yahabu liman yashau inatha au yuzawijuhum dhukurana wa inatha wa yaj'alu liman yasha aqima. Kuna watu Mungu kataka wasizae, watakuwa na maspamu manene tena yana nguvu na mikia mirefu, lakini Mungu mwenyewe hajataka wazae, kwa sababu kupata mtoto hakutokani na ushujaa wa anayezaa, kunatokana na hiba. Kasema mwenyewe yahabu. Utamkuta mtu hata shelisheli la kutafuna asubuhi hana, lakini akimgusa mama watoto jioni anatema mate. Umefahamu eh? Na wale wenye uwezo wanaokula vinavyotakiwa vya kujenga mwili, miaka 10 hajapata mtoto. Yahabu liman yasha. Sawa eh? Zakaria amefika katika utu uzima, anasimama mbele ya Mola wake, anamuomba Mola wake eh? Anasemaje? Habli min ladunka waliya, Naomba unipe hiba. Mtoto anapatikana kwa hiba kutoka kwa Allah. Habeli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radhiya. Sijui na sisi tunapokwenda shamba tunaanza kuomba dua hizo au tuna ndio unakuwa ushachanganikiwa. Umefahamu bwana? Wajua wakati mwingine unaweza ukawa na shabaha, lakini kwa ile pupa ya kupiga yule mnyama wa porini basi umefahamu. Sahi. Kwa hivyo haya masuala ya kuambizana mikia imekatika, miguu hana, ndio maana hawafiki. Sisi Shekhe Habibu aliwahi kutupa kisa, akatwambia ilitokea Misri kwamba mtu alikuwa mtoto wake anafua nguo za baba, mtoto wa kike. Yule baba ilitokea kwa bahati mbaya inzali kuwa katika nguo yake, nguo ya kike, nguo yake ile ya kiume ya ndani ile. Sasa yule mtoto hizi nguo za miguu kati anafua, akaamua kuchukua ile nguo kuvaa. Alipovaa wale wadudu, kwa kuwa hawajakauka, wale wadudu walitembea. Siku zote maji yanakwenda si bondeni, au sio mwalimu? We hata ukiamwaga hapo maji yataongoza huko, anakwenda pwani tu, ndio anakokwenda siku zote. Wadudu wale wakaelekea kunakoelekea, ukapatikana ujauzito kwa yule mtoto. Mtoto anakwenda kupimwa bado bikra, lakini mjamzito. Imekuwaje? Pakafanyikana utafiti. Ilikuwaje? Mtoto alivaa suruali ya baba yake. Umefahamu eh? Haya tuliyapokea kutoka kwa shekhe. Tayib, anatuambia Mwenyezi Mungu khalaqal insana. Haya masuala ya kuambizana, kwanza tulikuwa magorila, waachie wenyewe na wazimu wao. Mungu anatangaza khalaqal insana, yeye aliyemuumba ni mwanadamu. Hajapatapo kuliumba gorila alafu liwe linageuka linageuka. Na gorila hilo lilipofika hapa kwa mwanadamu inaelekea limependa, haligeuki tena. Umefahamu eh? Kama ingeli ndio kuwa kugeuka tu, wataalamu wanafukua mifupa wanatuambia huyu ni mtu wa kale, ana miaka milioni 2, ana miaka milioni 5, tena ni mwanadamu. Ilikuwa tena sasa hivi na sisi tugeuke, sasa hivi sisi tugeuke mabunju, sisi tugeukeje? Umefahamu? Lakini Mungu anachotangaza khalaqal insana. Chukua maneno ya Mungu hayo eh? Hayo mengine yote yaache huko. Khalaqal insana, yaache yale ya kukwambia itakuja mvua nyingi siku tatu, leo wiki ya pili haijaja tena, waachie wenyewe. Simama na maneno ya Mungu. Hakuna anayejua alghaib illa Allah. Umefahamu? Khalaqal insana min nutfa, kutokana na baadhi ya tone la manii. Ay khalaqa hadha aljinsa albashariya min nutfatin mahinatin, tone lenyewe ni dhalili mno, duni mno, likitiwa katika kikombe cha kahawa hutaki tena kunywa kikombe cha kahawa hicho eh? Hiya almaniyu fa idha huwa khasimun mubin. La kushangaza mwanadamu huyu hapa alipofika sasa amekuwa mshindani na mgomvi mkubwa na aliyemuumba. Hilo ndio la kushangaza. Umefahamu eh? Tayib, imekuja katika Suratul Furqan, anasema wa huwa alladhi khalaqa minal ma'i bashara. Allah yeye ndiyo ambaye ameumba kutokana na manii, amemuumba mwanadamu. Fajaalahu nasaba, alafu Mungu akamjaalia mwanadamu huyo kuwa na nasabu, mtoto wake, baba yake, babu yake, hiyo ndiyo nasabu yake. Wasihira, lakini akamfanyia kuwa na wakwe kule anakokwenda kuoa kwa wakweze, au anakoozesha binti yake mkwewe. Wakana rabbuka qadira, Mola wako kwa hakika ni muweza, ni muweza. Lakini makafiri wayaabuduna min dunillah, wao wanapeleka unyenyekevu kwa asiyekuwa Allah, ma la yanfauhum wala yadhuruhum. Wa kana Alkafiru ala rabbihi dhahira, kwa hakika kafiri anamsapoti sheitani katika kumpiga vita Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suratu Yasin, awalam yara al-insanu, awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin, tumemuumba kutokana na baadhi ya tone la manii. Fa idha huwa khasimun mubin, ukitahamaki yule bosi wake aliyemuumba ndio amegeuka kuwa adui yake mkubwa. Wadharaba lana qala wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Allah anamwambia mtume wake, qul yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra. Wazee, kuna mkutano tutakutana kwa Allah, kila mmoja ajitahidi kubeba yatakayokwenda kumsaidia mbele za Allah. Lakini safari ya kuelekea kwa Allah ipo, ipo ndugu yangu, safari ya kwenda kukutana na Mola wako ipo, inataka maandalizi muhimu. Tayib, fa idha huwa khasimun mubin. Mwenyezi Mungu akiendelea kueleza neema hizo anasema, wal an'ama khalaqaha lakum, na hawa wanyama Mungu amewaumba wawatumikie, Mungu amewaumba mnufaike nao. Wanyama wameumbwa kwa ajili ya maendeleo na mafanikio ya mwanadamu. Wal an'ama khalaqaha lakum, amewaumba kwa ajili yenu. Fiha, ndani ya hao wanyama, difun, munapata nguo kutokana na manyoya, panatengenezwa nguo za kujikinga katika kipindi cha baridi, mnatengeneza makoti ya baridi, na wakati wa joto vile vile mnapata nguo nazo za kujihifadhi na wakati huo unaostahiki. Ay lakum fiha ma tastadfiuna bihi mina albardi mimma talbisuna wataftarishuna, mnatandika minal awsafi, kutokana na zile sufi, wal aubar, na manyoya, wa manafiun, na ndani ya hao wanyama kuna manfaa mnayoyapata mbalimbali. Wa minha taakulun, na miongoni mwa wanyama hao mnakula, maisha yenu yanakwenda. Katika surati Yasin anasema awalam yarau anna khalaqna lahum, hawaoni ihsani za Allah wanadamu kwamba sisi tumewaumbia wao. Khalaqna lahum mimma amilat aidina, wanyama ambao kazi imefanya mikono yetu, kwa maana ya uwezo wetu, tukawaumbia an'aman fahum laha malikun, wao wanawamiliki tu. Wadhallalnaha lahum, alafu tukawatenza nguvu wanyama hao wawatumikie wanadamu. Ndio utamkuta mtoto mdogo anakwenda kulifunga beberu la ng'ombe, limemzidi kimo mara 10, lakini linamfata. Tumefahamiana eh? Wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum, wengine wanyama wanageuza vipando. Wa minha yaakulun, na wengine wanageuza kitueleo. Walahum fiha manafiu, lakini kwa wanyama hao wanayo manufaa mengine. Manafiu ni sighatu muntaha aljumui, manake kuna manufaa mengi Mwenyezi Mungu hakutaka kuyaeleza yote hapa. Afala yashkurun, kwa nini wanadamu kwa neema kama hizi, kwa ihsani kama hizi, kwa nini hawamshukuru Mola wao? Kwa maana ushkuruhu, mshukuruni Mwenyezi Mungu. Tayib, wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha taakulun wa lakum fiha jamalun, kupitia wanyama hao mnapata nguo, mnapendeza, mnakuwa wazuri, jamalun, au mnakuwa katika hali ya furaha. Hina turihuna, wakati ule mnapotoka kuelekea katika machungani, mnaporejea kutoka machungani. Wa hina tasrahun, na ule wakati mnapowakusanya wanyama wenu. Mtu akiwa na wanyama wengi, wale wafugaji wengi huona fahari wakati anatoka kwenda machungani na wakati anarudi Anakuja kukusanya wanyama wake. Huo na fahari. Ay walakum fi hadhihi al-an'ami wal mawashi zinatun wa jamalun, mnalo pambo. Hina rujuiha, wakati wa kurudi wanyama hao, ashia jioni, minal mar'a, kutoka machungani, wa hina ghuduha, na wakati wa kutoka mapema, swabaha litara, kwa ajili ya kwenda malishoni. Kwa hivyo mnapendeza. Tajiri mwenyewe akiwaona watu anawatuma, huyu kaingia huku, huyu katoka huku, hufurahi sana. Na mkulima akiona mazao yake yamenawiri hufurahi sana, na mfugaji akiliona kundi lake la wanyama hufurahi sana. Ndio Mungu anasema walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum, kupitia wanyama hao mnabeba mizigo yenu, ila baladin, kwenda katika miji ya mbali, lam takunu balighihi, hamkuwa mkifika katika miji hiyo, illa bishiqqil anfusi, isipokuwa kwa mashaka na kwa tabu kubwa. Inna rabbakum, hakika ya Mola wenu subhana, la raufur rahim, Mwenyezi Mungu ni rauf, mpole, mwenye rehma. Inna rabbakum ayuha nnas alladhi sakhara lakum hadhihi al-an'am la adhimu raafa, hurma zake ni kubwa sana, upole wake ni mkubwa sana. Warahmati bikum wal khaila, Allah ameumba farasi, walbighala, akaumba na nyumbu, walhamira, akaumba na punda, litarkabuha, ili mufanye usafiri muwe mkipanda. Wazinatan, pia wanyama hao ni pambo kwa wale wanaowamiliki. Wayakhluqu lakum ma la ta'lamun, na huko mnakokwenda atakuja kukuumbieni vyombo vya usafiri ambavyo hivi sasa kwa wakati huo anawambia bado hamjavijua, lakini huko mnakokwenda imekuja fi'lu mudhari, anasema wayakhluqu lakum, ay wayakhluqu fil mustakbali, Mungu atakuumbieni huko usoni ma la taalamunahu alana, vile vyombo vya usafiri ambavyo hivi sasa hamvijui. Kasairi naqli alhadith, kama vyombo vingine vya kisasa tunavyobebea mizigo, alqatirat, kama matreni hayo, wasayarati, magari hayo, watairati, madege hayo, wa ghairiha, na vyombo vingine, mimma yajidu bihi zaman, vyombo ambavyo vinavumbuliwa na zama kila uchao. Leo tunazungumzia simu, lakini siku zote watu wanazidi kuondoka katika hiyo simu. Baadaye itakuja kuonekana ni mawasiliano yaliyopitwa na wakati. Watu watakuja kupata mawasiliano mengine kulingana na wakati huo utakaokuwa unastahiki kupata hivyo vitu vingine. Kwa hivyo Uislamu haukuganda kwamba yale yaliyokuwepo wakati wa Mtume tu ndiyo yatumike, tupande farasi mpaka leo, tupande punda mpaka leo. Ukiuliza ndo alipanda Mtume, ndo alipanda maswahaba. Ndege je, iwe haramu hiyo? Kwa sababu hakupanda Mtume wala sahaba wala tabi'i, hawakupanda hiyo. Ukiganda namna hiyo, wewe utaukosea heshima Uislamu, utakuwa huutendei haki Uislamu. La msingi hilo linalokuja linatofautiana na miongozo ya Allah, Qur'ani yake, hadithi za mtume wake. Hapa ndipo tunapochukua vipimo bwana, tunafahamiana. Sai wa yakhluqu ma la ta'lamun, Mwenyezi Mungu anasema atawaumbia vifaa, vyombo vya usafiri ambavyo kwa hivi sasa bado hamjavijua na kwa hivi sasa hamjaviona. Na kwa kuwa Qur'ani ipo na kwa kuwa dunia ipo, bado tukiondoka sisi yatakuja mawasiliano mengine, utakuja usafiri mwingine ulio mwepesi zaidi kwa mujibu wa hizo zama. Tusifikirie kwamba hapa tulipofika ndiyo dunia imeshaganda. Hapana. Allahumma ya Rabbi, nahnu ibaduka bani abidika nas'aluka Allahumma ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ya awwal al awwalin wa ya akhir al akhirin wa ya rahim al masakin Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.